Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Ijumaa njema. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na hivyo popote pale ulipo na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu. Ijumaa nyingine Mungu ametupa kuwa kwa pamoja kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule ni YouTube channel, na hivyo basi nakukaribisha zaidi. Iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe, na najua imekuwa ya baraka kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia. Tuzidi kufuatilia, tuzidi kufuatilia mahubiri na Mungu atakubariki. Na Ijumaa ya leo kwa dakika chache ningependa kuzungumzia kuhusiana na baraka za Mungu hazina huzuni. Baraka za Mungu hazina huzuni, na Mungu pia anataka ufanikiwe. Mungu anataka ubarikiwe. Na nataka nisome mistari kadhaa na najua utaimizika. Katika Zaburi 35 mstari wa 27, Biblia inasema, wapase sauti zao wale wanaopendezwa na haki yangu, na wafurahi, naam waseme daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na kufanikiwa kwa mtumishi wake. Pia nisome Yohana wa 3 sura ya 1 mstari wa 2. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na kisha isome Yeremia 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Nisome mstari mwingine mmoja, Mithali 10:22. Baraka ya Bwana huongeza utajiri, wala achanganyi huzuni nayo. Baba, zungumza nasi kupitia hili neno lako, katuhimize, katupe mwelekeo juu zaidi, katupe maarifa na ukajitukuze Baba, kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Jinsi nimekujuza siku ya leo, nazungumzia kuhusiana na baraka za Mungu hazina huzuni. Na mahala tumesoma, Biblia inasema vizuri zaidi, Mungu wetu ni baba mwema. Shika hilo, Mungu wetu ni baba mwema anayependezwa na kuona watoto wake wakiwa na amani, afya njema na mafanikio. Kama Zaburi 35 mstari wa 27 inavyosema, atukuzwe Bwana apendezwaye na kufanikiwa kwa mtumishi wake. Mungu hufurahia tunapofanikiwa katika njia za haki na tunapomtukuza kwa shukrani, kwa sababu Mungu anataka tufanikiwe kwa njia za haki, na ili baraka zetu ziwe za kufaa. Baraka za Mungu haziongezi huzuni, baraka za Mungu hazina majonzi. Na hivyo wakati tunapobarikiwa kwa njia zinazofaa tutafurahia, na Mungu anapendezwa na hilo. Mungu anapendezwa tukibarikiwa, na Mungu hufurahia tunapofanikiwa katika njia za haki na tunapomtukuza kwa shukrani. Na ndio maana namwambia Yoshua, hichi kitabu cha sheria kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, na kuwa makini zaidi kutenda yote yaliyomo mle ndani, na hapo ndipo utafanikiwa, hapo ndipo utathibitika. Yaani Mungu anatupa njia ya haki ya kufanikiwa, ya kudhibitika, na hivyo anafurahia tunapofanikiwa kwa njia ya haki na tunapomtukuza kwa shukrani. Neno la Mungu katika Yohana wa 3 sura ya 1 mstari wa 2 linatuhakikishia upendo wa Mungu kwa roho, mwili na maisha yetu yote. Anasema, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hapa tunaona kwamba baraka za Mungu ni kamili, zinaguza kila eneo la maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo baraka za Bwana huongeza utajiri, wala sio huzuni. Kila sehemu ya maisha yako unapobarikiwa, afya yako itabarikiwa, kila kitu chako kitabarikiwa. Maana anasema naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia hapa katika Yeremia 29 mstari wa 11 inatukumbusha kuwa mafanikio yetu si jambo la bahati. Mungu hajabahatisha tufanikiwe, la hasha, bali ni sehemu ya mpango wa Mungu. Anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu ana mipango ya kutujenga. Mungu ana mipango ya kutufanikisha. Mungu ana mipango ya kututajirisha, si ya kutuangamiza, si ya kuishi maisha ya kiolela olela, la hasha. Mungu ametupangia maisha yetu, na ndio maana kuna njia za haki, na ndio maana tulianza na kusema tukifanikiwa, Mungu anapendezwa tukifanikiwa katika njia za haki. Njia za haki ni ile njia yake. Anayo mawazo mema juu ya maisha yetu, anayajua mambo mazuri anayotuwazia, ametupangia kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hatimaye angalia katika Mithali 10:22 inatupa uhakika wa kudumu. Baraka ya Bwana huongeza utajiri, wala achanganyi huzuni nayo. Hii ni ahadi kwamba baraka za Mungu si mzigo, zinakuja na amani, furaha na utulivu. Hii ni ahadi kwamba baraka za Mungu si mzigo, zinakuja na amani, furaha na utulivu. Ijumaa hii ya leo, hilo ni jambo niliona ni vema nikuzungumzie. Baraka za Mungu hazina huzuni anapokubariki, maana hajabahatisha, amepanga, amekupangia. Yeye anafurahishwa wakati unapofanikiwa kwa njia za haki, na hivyo atahakikisha baraka ambazo anakupa ni za amani, zina furaha, na wala yeye achanganyi na huzuni. Siku ya leo, Ijumaa ya leo, tunapokuwa tunakamilisha hii wiki, elewa ya kwamba Mungu anataka ufanikiwe, na kufanikiwa kwako kutakuja na furaha, amani, na zaidi hakutakuwa na majonzi. Hata Biblia inatuambia baraka za Mungu hazileti majonzi, hazileti huzuni. Hili ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunapomalizia hii wiki, hilo ndilo la muhimu unafaa kuelewa. Mungu anataka ufanikiwe, Mungu anataka utajirike, na zaidi uwe na amani, uwe na afya njema, uwe na yote mazuri na hayo ambayo Mungu amekukusudia. Maana si kwa bahati mbaya amepanga, anayajua mawazo anayokuwazia. Si Mungu akubariki. Baba, ni asante kwa ili neno lako, ni asante kwa kuzungumza nasi siku ya leo na kutukumbusha kwa mara nyingine. Unataka tukafanikiwa, unafurahia tunapofanikiwa kwa njia za haki, na kufanikiwa kwetu si bahati mbaya, wewe umeipanga. Na juu zaidi, una ahadi, unapotubariki hakuna huzuni, kutakuwa na amani, kutakuwa na furaha. Baba, tunaomba ikawe sehemu yetu kwa utukufu wa jina lako. Mfalme uketie juu zaidi, kajitukuze na ukajitwalie sifa. Tunapoingia wikendi, tunapojihusisha katika shughuli mbalimbali, katuongoze Baba. Baba, katufanikishe kwa utukufu wa jina lako. Baba, walio wagonjwa natangaza uponyaji juu ya maisha yao, waliofungwa natangaza kufunguliwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Pia tukikushukuru kwa kutuongoza Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na hata Ijumaa na hata kesho na kesho kutwa. Baba, tuongoze, utushindanie, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu, Mungu wetu, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Hadi hapo kesho Jumamosi kuanzia saa 8:30 usikose kwa neno lingine. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na ninakupenda sana, na kila wakati iwapo unanipenda, neno la Mungu limekuwa la baraka, unampenda Mungu, ni vema zaidi ibada isikamilike iwapo hujatoa. Ibada haijakamilika iwapo hakuna matoleo. Na ndio maana kila wakati mimi kupa hiyo nafasi umtolee Mungu, maana hii ni ibada, na unamtolea Mungu kupitia M-Pesa line 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana. Kumbuka kusubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.